Spika Omoshi Jakababa, mi nasema hivi, nitaanza na hii mambo ya maombi yenye tunaenda, upende usipende, tunaenda mandao, tunaenda maombi, na hata kama ni maandamano bado tutaenda, na sio tafadhali, tutaenda, tutaenda. Na hiyo jinga mnaleta hapa kwa bunge, ati mumesanyana kwa kona, mnakuja hapa mna defense serikali. Wajinga nyinyi. Hao wenye walikuwa kwa UDA saa hii wamepata nini? Wamepata nini? Huyo mzae mwenye hakuwa na meno hadi saa hii hana meno na alikuwa kwa UDA. So mimi ningependa kuambia wananchi, sisi kama watu wa jacaranda, sisi kama watu wa jacaranda, sana sana bunge la jacaranda, I think tuko juu sana, na tukikaa chini tuongee vizuri tunaweza enda mbali, lakini hiyo jinga yenye tumeanza saa hii hatutaenda mahali. So mimi napenda kuambia Raila Amolo Odinga, tafadhali baba, tafadhali baba, saa hii tuwachie wakina Ruto, wakina Gachagua tudili hao. Deputy President mwenye anaongea tu kitu amefikiria, sijui anafikiria hawa Wakenya ni watoto wa shule, anaongea tu kitu amefikiria. Deputy President anatuambia ati kama hukupigia William Samoei Ruto kura hakuna kitu unapata. Shame on you. Hata una adabu ukituambia kitu kama hiyo unataka kwa mdomo yako. Na sisi tunajua president yetu ya Wakenya, sio ya UDA, ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Gachagua unaongea kama koti hiyo koti yako kubwa. Hata usimu miaka yenye uko nayo. Na ukiendelea hivi, kabla Raila apishwe kama president, tutaanza na wewe. Tutaanza na wewe. Na kitu yenye iko, Raila Amolo Odinga ndiye amefanya hata saa hii huyo Chebocheba na koti yake kubwa anaweza ongea hivyo venye anaongea. Kama sio Raila, hata yeye mwenyewe hawezi ongea kitu kama hiyo. Na mtu bwana anaingia hapa anapanua mdomo yake, mwenye amezaliwa juzi. Na hizo katiba yenye sasa Ruto anatumia, nani alitengeneza? Si ni Raila Amolo Odinga? So sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Azimio, kitu tunajua na tunataka kuambia William Samoei Ruto penye yako, na sio Ruto hatukubembelezi pia, sio tunakubembeleza, hatukubembelezi, tutakutoa hapo, tutakutoa hapo. Na tumechoka na hii serikali, hatujui kitu tena. Saa hii Gachagua ataongea kesho, sijui anaenda kuwachoa kikuni, anafikiria tu vitu akuje tu aongee kitu anataka, anaongea kama koti yake kubwa. So hii kitu tunafanya, hii kitu tunafanya sisi kama watu wa jacaranda, sisi kama wabunge la watu wa jacaranda, kama bunge ya jacaranda, maombi yetu haitaenda Wednesday. Sisi tutaanza maombi yetu kesho, tutaanza hapa, maombi yetu itakuwa hapa kutoka kesho, na tutaanza hapa. Tunaombea nchi, serikali ya wakora, serikali ya waizi, serikali ya wauaji, serikali wako na makoti kubwa. Na nataka kuambia mama mboga, mama mboga ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, mama mboga. Nataka kuongea na mama mboga Musalia Mudavadi na mtu wa pikipiki, na mtu wa pikipiki mamu, na mtu wa pikipiki Wetangula, Wetangula. Kitambo muingie, Ruto alikuambia Musalia Mudavadi atakupea 70%. Naongea 1 hour. Naongea 1 hour. Naongea 1 hour. Musalia Mudavadi, Ruto alikuambia atakupea 30%. Amekupea nini? Ruto amekupea nini? Kukula viazi mudhura ndio unajua. So nikimalizia, ningependa kuambia Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa Kenya, saa hii kila mtu anaumia, na wenye wanaumia zaidi ni watu wa UDA.
Na hao ndio wako njaa kushinda kila mtu. Angalia venye mwingine amekaa. Ona, ona, ona. Na ni mtu wa UDA. Na hao ndio wako na maneno kushinda kila mtu. Hao ndio wako na maneno kushinda kila mtu. Na saa hii naongea 1 hour. Saa hii kama sio Raila Amolo Odinga, kama sio Raila Amolo Odinga, saa hii unga ingekuwa 600. 600. So mimi nitasona nguo yangu, nitakuja na jeneza. Nitakuja na jeneza, nitarudia hata mkuje mnishike usiku. Nitakuja na jeneza. Na nitakuja na jembe na kijiko. On Wednesday tutazika William Samoei Ruto. Nitakuja na jeneza na kijiko na saruru, tuchimbe, tuzike Chebochietha, Gachietha na William Samoei Ruto, Baba Nick. Nikimalizia, ningependa kuambia Wakenya, kama sisi wote tunaumia, sisi wote nadhani tunaumia, tutoke nje, tutoke nje, tutoke nje. Masaa ya maandamano haijafika, maandamano tutafanya saa bado, lakini Raila Amolo Odinga, wewe ndio umefanya bado Ruto ako kwa ofisi. Baba sema tu usiku tuende State House, ama mchana tuende State House, tutaenda. Juu mimi najua hata hapa kwa bunge tuko karibu saa hii tuko watu 200 na watu wa UDA ni watu nane. Tuseme tunaenda huko, watatuzoea kwenda, watatuzoea kwenda hapa kwa bunge watu wako watu nane, tuko watu 200. Shame on you. Nikimalizia, oh.
Sawa.
Tuenda.